Kwenda kuelekeza jinsi ya kuweza kuangalia status bila yeye kujua. Ni rahisi sana. Cha msingi tu angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufanya setup kwenye WhatsApp yako. Baada ya kushika simu yako utaenda moja kwa moja kwenye WhatsApp unayoitumia. Sasa mimi hapo nina WhatsApp mbili. Nitaenda kwenye WhatsApp Business, ndio ninayotumia sana na natumia katika mambo yangu. Okay? Ikishafunguka kama hivyo, utaenda juu kabisa kwenye vidoti vitatu. Vidoti vitatu. Muonekano wa simu yangu usikutishe sana. So utabonyeza vidoti vitatu hivyo, kisha utabonyeza hapo chini palipoandikwa setting. Baada ya hapo utabonyeza kwenye privacy. Baada ya kubonyeza kwenye privacy, shuka mpaka palipoandikwa, mpaka uone sehemu iliyoandikwa read receipt. Unaona, kisha ukishaona hapo unazima kama hapo nilipozima. Ukishazima hapo, zoezi letu utakuwa umelikamilisha. Sasa basi mimi nimeseti, nilikuwa lengo la kuelekeza na mimi siweki kwa ajili ya kufanya hivyo, so mimi nitawasha. Tarudi ba hapo utakuwa umekamilisha zoezi letu. Kupitia maelekezo hayo ndivyo utakavyoweza kuseti uweze kuangalia status bila yeye kujua. Lakini athari za setup hii hata wewe hutoweza kuwajua wanaoangalia status zako. Nikumbe tu usisahau kunifollow, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata kila update mpya kupitia RAJABSYNIC.